Jam ni filamu inamweleza Bwana Avinash Malhotra, tajiri na mfanyabiashara ndani ya nje ya India, aliyemuoa Sanjana Malhotra na kumpenda sana. Siku moja Sanjana anauawa na Avinash anakamatwa kwa mauaji ya mke wake. Hapo awali mtaalamu wa nyota alimtabiria Avinash kwamba atampata mchumba wake katika mkesha wa mwaka mpya. Naye Avinash hakuyaamini maneno ya mtabiri ule, ingawa hakuacha kuhudhuria sherehe hiyo, na huko alikutana na rafiki yake wa kike aitwaye Chandni Saxena au Sonia. Pia alikutana na Sanjana aliyevutia sana, na baadaye wakawa wapenzi na wote walipendana, kisha wakafunga ndoa na kuishi maisha furaha na usawa. Lakini furaha hiyo haikudumu, kwani muda mfupi baadaye Avinash alianza kuona mabadiliko makubwa ya mke wake. Avinash akienda kazini na upande wa pili mke wake kutoka pasipo mume wake kujua. Siku moja Avinash alirudi nyumbani mapema, lakini isivyo bahati hakumkuta mke wake. Aliumia sana, ingawa alijifariji kuwa huenda atakuwa karibu. Basi alivumilia pasipo mafanikio, ndipo akaamua kumpigia simu na kumuuliza yupo wapi. Lakini Sanjana alimdanganya. Kisha baada ya muda kidogo anamtafuta tena, lakini hakupokea simu. Kiasi ilimuumiza sana Avinash, huku asijue nini cha kufanya. Avinash hakuwa na njia nyingine zaidi ya kumweleza Rohit Sharma ambaye ni rafiki yake wa karibu sana. Basi Rohit anamtia moyo na kumwambia avumilie tu, kwani si anajua namna wanawake wazuri walivyo. Avinash anaendelea kumpigia mke wake mara kwa mara, lakini bado Sanjana hakupokea simu. Baada ya kuona mambo hayaeleweki na simu hazipokelewi, ndipo anaamua kumtafuta mke wake kila kona ya mji. Akiwa katika kuhangaika, anabahatika kumuona akiwa sehemu fulani, ndipo anaamua kumpigia simu tena, lakini mara hii inapokelewa, lakini bado anamdanganya na kupelekea kuibuka kwa malumbano makubwa na mabishano kati yao. Avinash aliumizwa sana na mke wake, hivyo aliamua kunywa pombe ili alale, kwa sababu kama angeendelea kubishana na mwanamke huyo huenda angetokea mengine. Basi baada ya kulewa alipitiwa na usingizi fufufu. Kesho yake asubuhi akiwa chumbani anashtushwa na inspekta aitwaye Vishnu Ram na kumwambia kwamba anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kumuua Sanjana, jambo ambalo linamshangaza sana Avinash ambaye anakataa kata kata, lakini haisaidii kitu, hivyo anakamatwa na kupeleka kituoni. Kwingineko, ushahidi wa awali unapatikana kwenye eneo la tukio ni audio record inayoashiria kwamba kweli Sanjana alikuwa akiomba msaada wakati alipokuwa akifanyiwa unyama mkubwa na mume wake. Ilisikika Sanjana akipiga kelele akisema, "Tafadhali nisaidieni, tafadhali mume wangu ana." Rekodi ile iliishia pale. Avinash hakuamini alichokisikia, hivyo akiwa kwenye mfadhaiko anajiridhisha tena, "Tafadhali nisaidieni, tafadhali mume wangu ana." Na hivyo ndio inakuwa sauti ya mwisho ya Sanjana kabla ya kuuliwa na mumewe. Wakati wa mahojiano, Avinash alikiri kwamba kweli wanandoa hao waligombana, lakini hakumbuki chochote baada ya hapo, kwani alilewa kupita kiasi. Rohit rafiki yake alimhurumia sana Avinash, naye asiamini kabisa kwa rafiki yake kuwa anahusika hivyo, licha ya uwepo wa uthibitisho ule. Kwa kuwa naye ni wakili, basi anaahidi kumsaidia rafiki yake ili aondokane na matatizo yale. Siku chache baadaye kesi ilianza kusikilizwa, huku Rohit Sharma akijitahidi kumtetea mshtakiwa kwa kila namna, huku akieleza na kuikosea vikali audio ile, akisema kwamba mtu anaposema mume wangu ana, huenda akawa ana maana nyingi, pengine anamaanisha kwamba mume wake anamshika kwa nguvu, pengine mume wake anamtaka kimwili pasipo makubaliano na kadhalika. Kwa hiyo isiwe kigezo cha kusema kwamba audio hiyo inamaanisha Avinash Malhotra ndiye anahusika na mauaji ya mke wake. Mvutano wa kesi ile ulikuwa si wa kitoto, huku Rohit akijitahidi sana kisha kuelekea kushinda kesi ile. Alipoanza kupata tumaini la ushindi, ghafla anatokea mtu mmoja aitwaye Chamlal, naye kudai kuwa ni mjomba wake Sanjana. Kisha anaeleza mahakama kwa uchungu sana akisema kwamba alimuona Sanjana akiuawa na mume wake na kisha mwili wake kuzikwa nyuma ya nyumba. Avinash alipinga shauri la mtu yule tena akadai kuwa Sanjana aliwahi kumwambia kuwa hana ndugu yoyote. Sasa huyo ndugu anatokea wapi? Polisi walielekea walipoelekezwa na kuanza kulifukua kaburi kisha kutambua kweli mwili ule ulikuwa wa Sanjana, jambo ambalo lilimfanya Rohit ajikute anashindwa kuitatua kesi ile. Ndipo mahakama ikamhukumu Avinash kwa adhabu ya kifo. Wakati Avinash akijiandaa kupelekwa jela, basi Rohit anamuomba radhi kwa kushindwa kumtoa kwenye matatizo yake, lakini Avinash anasema kwamba hata usijali, hata hivyo umejitahidi sana rafiki yangu. Rohit naye anasema Nimejitahidi sana lakini nimeshindwa. Lakini Rohit anampa tumaini jingine akisema kuwa kuna nafasi nyingine ya mwisho anataka ifanye, yaani ana mpango wa kumtorosha lakini pesa ndo tatizo. Basi Avinash aliamua kutia sahihi kwenye nyaraka za mali zake huku Rohit akimpatia mbinu za kutoroka. Akiwa njiani kupelekwa jela, kweli Avinash anafanikiwa kutoroka na kuwakimbia askari ili afuatilie na ajue ni nani aliyemuua mke wake, huku akianza kupata matumaini mapya. Lakini matumaini hayo hayafiki popote, kwani baadaye anapigwa risasi na mtu ambaye hakumtegemea. Alishangaa kumuona Rohit Sharma, rafiki yake kipenzi, aliyejitahidi juu chini kumtetea mahakamani, kiasi hata Avinash kumkabidhi nyaraka za mali zake kisha kuzisaini na kumfanya yeye awe msimamizi mkuu. Lakini jambo la ajabu ni kwamba mara hii Rohit anamchapa Avinash risasi akikusudia kumuua kabisa. Sasa Avinash anaachwa porini akiwa na hali mbaya mahututi, huku Rohit na watu wake wanaenda zao wakijiaminisha kuwa habari ya Avinash Malhotra kwisha. Lakini kwa bahati iliyo njema anaibuka Sonia rafiki yake, kisha anamsaidia na kumpatia matibabu na Avinash afya yake inaimarika. Baadaye Avinash na Sonia wanaelekea jijini Malaysia kulikokuwa na mali zake, lakini baada ya kuwa kule, ghafla wanashangaa kumuona Sanjana akiwa hai tena na huwezi amini, kumbe Sanjana na Rohit walikuwa wapenzi tena ni wa muda mrefu. Baadaye Avinash anagundua kuwa mali zake zote sio zake tena, ni za Rohit, jambo ambalo linamkasirisha zaidi. Basi Avinash, Sonia pamoja na dereva taxi waliomkutana naye kule wanashirikiana kulipiza kisasi, huku wakimtisha Sanjana aliyemuona Avinash katika hali ya kiini macho, yaani mazingaombwe, kiasi anaogopa sana. Hivyo timbili na vitisho vya mara kwa mara vilimnyima amani Sanjana. Shauri ya uoga, ndipo anahiari kumweleza Rohit mpenzi wake ambaye naye hakuamini kwamba Avinash Malhotra yu hai. Cha kuajabia upande wa kina Avinash pia wanamuona Bwana Chamlal, yule mjomba bandia wa Sanjana, tena walimuona kila bata na watoto wazuri. Ndipo Sonia anafanya kazi nzuri ya kumlaghai mzee huyo, kisha Avinash anafanikiwa kumuua Chamlal. Baadaye wanafanikiwa kumbana Sanjana, hivyo anaficha yote na namna kuhusu ile audio record. Pia anaueleza ukweli kuhusu ule mwili wa marehemu uliozikwa pale ikiaminika kuwa ni mwili wa Sanjana. Mwisho Inspector Vishnu aliyekuwa akimfuatilia Avinash baadaye anashangazwa na drama iliyochezwa, kisha Rohit anauawa na Sanjana anatiwa mbaroni huku Avinash akiomba radhi kwa yote yaliyomsibu. Tafadhali usisahau kusubscribe, kushare, kucomment Farumain Channel. Jina langu ni Zukra Abdul.